Tunaelekea kwenye Dar es Salaam Derby hapo kesho siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ni siku nyingine tena tunakwenda kushuhudia mechi nyingine yenye vitu tofauti tofauti. Pengine tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri wa kuvutia na wa kupendeza mara baada ya timu hizi mbili kukutana kwenye mzunguko wa kwanza na kutoa ladha tofauti kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni Young Africans sasa akikaribishwa na Azam FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 2:30 za usiku. Mchezo huo utakwenda kuanza kupisha pirika pirika zingine zote mara baada ya shughuli hizo. Mbungi yenyewe ni saa 2:30 usiku. Tuko hapa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC Zaka Zakazi kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huo. Nini Dar es Salaam Derby na kipi ambacho kinaibeba dabi hiyo ya Dar es Salaam kwa timu zote mbili, huku wakiwa na kumbukumbu ambayo kwao si nzuri sana ya kufungwa goli 3-2 kwenye mchezo uliopita, lakini pia msimu uliopita matokeo haya tofautiani sana na ya msimu huu mzunguko wa kwanza. Karibu, naitwa Zaina Mohamed Alhaji Zuberi Mputa nyuma ya kamera. Zaka, karibu ndugu yangu, tuzungumze.
Nikaribia hapa.
Karibia hapa niliposimama mimi hapa.
Hapa. Hapa.
Vipi?
Nimekaribia. Ah, salama.
Wema.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mambo yanaenda?
Yanakwenda kabisa.
Changapi leo au hesabu?
Ah, mimi sihesabu, mimi nafunga tu. Kwa sababu kufunga ni kawaida, yani ukiacha kufunga kama ni imani, lakini unafunga kwa ajili ya afya. So jambo la afya linakuwepo tu kila siku, yani kwa sababu ndio maisha ya kawaida huo.
Fungeni mtapata afya.
Yes, unajua eh? Yeah.
Si unajua wewe ukifunga ile afya unakuja kidogo mwili unaongezeka, najitahidi tahidi ili
Unakosea kutafsiri afya. Afya sio maana yake mwili mkubwa. Afya maana yake ule uimara wa mwili, yani ule kuwa na mwili ulio katika hali ya kutosumbuliwa na vitu vingine ambavyo sio vya kawaida kwenye mwili. Iwe ni unene, unaweza kusema mwili mkubwa afya, kumbe ndio tatizo lenyewe. Ya hata unaweza kama mwembamba sana ukawa tatizo lenyewe, au ukawa mzito sana tatizo lenyewe. Kwa hiyo kuwa na afya ni kuwa na hali ya kawaida ya mwili. Yeah.
Zaka, tunaelekea kwenye Dar es Salaam Derby. Kwanza tuanzie na hili neno la Dar es Salaam Derby kwa mtu ambaye haelewi nini hasa kinaibeba Dar es Salaam Derby.
Yeah, kinachobeba dabi hii ni ukubwa wa timu zinazokutana, kiwango cha ushindani kwenye mechi zake, ubora wa wachezaji na hisia zinazokuwepo mtaani kabla ya mechi. Kuna matukio mengi ya kiasili kwenye mechi hii ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara huku katika siku zilizopita, na ndio yanakuza mechi. Mechi yoyote kubwa duniani huwa inakuzwa na matokeo ya historia. Inapofika mechi watu wanaanza kukumbuka yale yaliyopita huko nyuma. So transfer, sema uhamisho wa wachezaji baina ya hizi timu na vitu vingi sana vinakuwepo ndani yake na vinakuza hilo. Lakini kingine ni kwamba hii ndio mechi inakutanisha timu kubwa kubwa kuliko zote za Dar es Salaam ambazo hazipo kwenye dabi zingine. Kuna Mzizima Dabi na yenyewe inakutanisha timu kubwa za Dar es Salaam. Kuna Watani wa Jadi inakutanisha timu kubwa za Dar es Salaam. Sasa ukiacha mechi hizo, mechi zingine ambazo timu za Dar es Salaam zinakutana kwenye mechi kubwa zingine tofauti na hizo ni hii. So jina lilobakia likawa hilo, lika take over, na walotunga wanajua majina yanatoka, unajua yanatoka kwa watu, yani huwa yanaanzia huko mtaani, yanaanzia wapi, huwa hayaanzii kwenye klabu zenyewe kwenye nini, yanaanzia kwa mashabiki wenyewe, wanaangalia, wanaita hivyo, ndio inakwenda hivyo hivyo. Yeah.
Sawa, tunataka tukufahamu kuhusiana na Azam FC, maandalizi yenu mpaka hivi sasa. Mechi ni kesho majira ya saa 2:30 usiku, lakini pia hali ya kikosi na morali kwa ujumla. Tumeshasikia kocha amezungumza kwa upande wake.
Yeah, hali ya kikosi ni nzuri, nadhani kocha amelizungumzia. Morali ni, unajua morali ni saikolojia. Ni saikolojia, namna gani unatengeneza saikolojia ya wachezaji, kazi inafanywa, benchi la ufundi, uongozi na kila kitu. As always wachezaji wa Azam FC morali huwa iko vile vile, iko juu tu wakati wote, kwa sababu ya uongozi unajitahidi kuondoa vikwazo vyote, kuhakikisha kwamba wachezaji wanakaa bila kuwa na stress. Kwa hiyo morali iko sawa sawa na wachezaji wanaitaka mechi, na inshallah mechi itakuwa nzuri sana.
Kwenye hiyo ya kuondoa vikwazo kwa wachezaji, tumeshuhudia jana mkaa kikao viongozi pamoja na wachezaji. Nini hasa pengine kikao kile kimelenga, watu wakizungumza kwamba pengine ni kuhusiana na mechi hiyo ya kesho?
Hapana, haikuhusu mechi ya hii mechi ya Dar es Salaam Derby.
Kwa kawaida viongozi wa Azam FC huwa wanakutana na wachezaji mara zote kabla msimu hujaanza, katikati ya msimu, wapi na wapi na wapi wanakutana. Sasa wakati mwaka huu unaanza ndio na nusu ya pili ya msimu ilikuwa inaanza, hawakupata nafasi ya kuonana na wachezaji. So ndio safari hii imekuwa. Imefanyika tathmini ya mechi zote ambazo zimefanyika ndani ya mwaka 2024 za ligi na mechi ambazo zitafanyika 2024. Of course mchezo wa Dar es Salaam Derby ni mmoja wapo kati ya michezo itakayofanyika, lakini sio mchezo pekee. So mchezo huo umejadiliwa na michezo mingine. Recently mchezo wa karibuni kabisa ulikuwa dhidi ya Coastal Union, timu haikushinda, ulijadiliwa pia na wenyewe. So ni mambo mengi yamejadiliwa ndani yake. Na sio tu mambo ya mpira, lakini hata maisha tu ya kawaida ya wachezaji, nini klabu inaendaje, vitu kama hivyo. Kuna sehemu gani kitu kikua labda hivi, yani vitu vingi tu vinafanyika. Inawezekana labda timu kwa mfano baada ya mechi hii kutakuwa na mapumziko. Yani mechi ijayo ya ligi itakuwa iko mbali sana, kuna muda mrefu sana hapa katikati kutoka hamna mechi. Kwa wachezaji wangependaje kwa mfano wapewe ruhusa ya kwenda mapumziko ya siku ngapi labda, unashauriana uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Haya mambo ni ya kirafiki zaidi yanafanyika. So kikao kile kilikuwa muhimu pia katika muktadha huo.
Umezungumza namna ambavyo wachezaji wanaitaka mechi. Vipi kuhusiana na wapinzani wenu, mnawatazamaje Young Africans kuelekea mchezo huo? Na mara kadhaa pia tumekuwa tukishuhudia mechi zao hapa, watu wa kila tano na kadhalika.
Ni timu nzuri, inaongoza ligi, imetuzidi alama 8 sisi. Lakini aina ya wachezaji ambao wenzetu wanao na sisi tunao ni kaliba ile ile, yani ni kiwango ni kile kile, wanafanana tu. Mchezaji yetu yoyote anayeanza kwenye kikosi chetu akienda kwao wanakwenda kuanza pia. Wa kwao wakija kwetu wanaweza akaanza wakasubiri. Kwa hiyo yote yanawezekana kwa sababu ni timu za daraja hilo. So heshima ipo, wachezaji wanaheshimiana, wanajuana wenyewe uwezo wao, walimu wameshatengeneza, kwa sababu kitakachoamua mchezo huu ni commitment ya wachezaji na kupunguza makosa. Mechi zote zilizopita huko, hizi zote unasema tumetufunga msimu uliopita, hata msimu huu mechi ya kwanza, sio kwamba tactically walikuwa wazuri kuliko sisi, ila tulikuwa na individual errors, yani makosa ya mtu mmoja mmoja ambayo sio mbinu. So kosa la mtu mmoja mmoja huwa ni concentration. Imefanyika, nadhani wachezaji watazingatia na hali inaweza kuwa iko tofauti.
Kwa kiufupi, mmejiandaa kwenda kuvunja uteja mbele ya Young Africans kwa msimu uliopita, lakini pia msimu huu wakati umeanza mzunguko wa kwanza.
Uteja sio neno la kimpira sana, lakini tunakwenda kutafuta matokeo kwa ajili ya kuokoa msimu. Haya yaliyopita yamepita, unajua. Hakuna ambacho tunaweza kufanya sasa hivi kuwa tumeokoa kilichopita. Tuna msimu mkononi ambao ndio tunaweza tukapata kitu. So tukauokoe msimu. Kama tutashinda mchezo huu tutakuwa na tuna alama 5 pungufu kwa Yanga, kwa sababu kabla mchezo ni alama 8. So kama tutapunguza hadi alama 5 itakuwa ni jambo jema kwetu sisi. Tutafanya msimu kuwa hai kwetu, lakini na kwa wapenda soka wote. Kwa sababu kama tutapoteza mchezo huu tutamfanya Yanga awe na gap kubwa sana mbele comfortably kileleni. Haitakiwi kuwa hivyo kwenye msimu. So lazima tuhakikishe kwamba tunapunguza ile gap na sisi tuokoe msimu wetu, kwamba tunaweza tukapata kitu as long as msimu bado upo na mechi bado nyingi.
Mara baada ya Simba kucheza mchezo wake, mmesogea kwenye nafasi ile mlokopo ya pili ambapo mlikaa muda mrefu, mpo nafasi ya tatu. Mipango ni kurejea pale na pengine kuendelea na matumaini ya ubingwa kama Azam FC.
Mipango sio nafasi ya pili, yani mipango ni kupata alama nyingi kadri inavyowezekana na kumaliza nafasi ya juu kadri inavyowezekana. So kama hiyo nafasi ya juu itakuwa maana yake ni ubingwa na ubingwa. Kama itakuwa ni nafasi ya pili basi na hiyo ya pili. Lakini sio kwamba eti tunacheza itu wa pili. Hapana, hatuna lengo hilo.
Vipi kuhusiana na wachezaji ambao watakwenda kukosa mchezo wapo kesho?
Mwalimu ameshazungumza, nadhani ulikuwepo na wewe ndio uliuliza hili swali. So imeshaisha hiyo. Mwalimu ameshajibu, ishaeleweka.
Kosa kiungo pale Akaminko, pengine itakuwa ni pengo kwa Azam FC kwa sababu tushazoea Bajana pia anachezaga pale. Bajana ni majeruhi, lakini pia Akaminko kesho anakosekana.
Kwa nini anakosekana?
Kuna kadi njano za njano tatu.
Okay, ni breaking news kwangu. Lakini timu yetu ina wachezaji wawili wawili hadi watatu kwenye kila namba. So atacheza mtu mwingine, mwalimu anajua cha kufanya. Anajua cha kufanya na tutakwenda tu.
Lakini kwenye hilo hamna wasiwasi, pia mnawatoa hofu mashabiki wa Azam FC kwa sababu mmesema ni mchezo ambao mnahitaji alama tatu.
Yes, sio mchezo huu tu, kila mchezo tunahitaji alama tatu, kila mchezo. So huu ni mojawapo katika hiyo michezo mingine. Na kikosi chetu hakina shida. Yaani kukosekana kwa mtu mmoja hakuharibu system. Na ni kwa sababu hakuna mchezaji ambaye amekosekana just before the match, kwa maana kwamba labda siku moja au siku mbili kabla ya mechi. Hao wote ambao wanakosekana kwenye huu mchezo ni wale ambao walishajulikana mapema zaidi ya wiki huko. Kwa hiyo timu ilishaandaliwa bila wao. Kwa hiyo hamna shida.
Babu Zaka, Young Africans wamekuwa na mfumo wa kuwafunga watu goli 5-5 na hata Simba pia ilikutana na hiyo dhahma. Kwenu pia mmejiandaa kwamba hii msije mkaingia kwenye mfumo mkakutana nayo?
Kwa nini hujui kama sisi pia tunafunga tano?
Mshampiga na nyie mtu tano. Ni timu mbili ambazo zinawafunga watu tano.
Kwa nini usemee wana nini sijui? Kwa nini na sisi usiseme?
Wana mechi 8.
Yaani swali hili kwa nini usiutuze sisi kwamba tutawafunga wao tano?
Wao pia wana mechi 8 nyingi tuseme za watu ambao wamewafunga tano, japo na nyie pia mlishamfunga Tabora goli 6 na wengine pia mkawafunga 5-5 KMC.
Weka rekodi zako sawa, hatujamfunga Tabora bao 6. Kwa kuna watu tumewafunga tano, kuna watu tumewafunga sita. Ya, kwa hiyo mimi nadhani swali lako lingekuwa
Ni timu mbili ambazo zinawafunga wapinzani goli 5-5.
bado sio sisi tuwafunge wao tano. Kwa nini usiulize hivyo? Yaani kwa nini usiulize sisi tuwafunge wao tano?
Okay, Zaka, inawezekana na nyie mkaenda kurudisha tano kwa Young Africans kama ambavyo mmekuwa mkifanya kwa timu nyingine?
Kwa nini kurudisha? Yaani wewe kwa nini unaficha ficha unaumuoma maneno? Kurudisha ni kitu ambacho labda ulikichukua na kwa mtu ambaye hakustahili kuchukuliwa chake unamrudishia.
Zaka. Kwa hiyo mnaweza kwenda kuwafunga Young Africans goli 5?
Tumesema hivi, ngoja nikuulize, nikufundishe jinsi ya kuuliza swali. Zaka mwafunga funga watu 5-5 hapa karibuni. Na Yanga mtawafunga tano. Hebu uliza hilo swali hivyo.
Zaka za kazi, mmeshawafunga funga watu goli 5-5. Je, kwa Young Africans naye mnaweza kwenda kumfunga goli 5?
Kwenye mpira hakuna timu inayotoka huko inajiandaa inafanya mazoezi kwamba nitafunga goli kadhaa. Hizo goli huwa zinatokea uwanjani. So haya mambo yanabaki kwa uwanjani. Mambo ya utabiri tuyaache, tukasubiri uwanjani kipote kitakavyokuwa.
Lakini wakiingia kwenye mfumo
Ya, timu yote ikiingia kwenye mfumo kinachotokea ndio hicho kinachotokea. Kama ambavyo Brazil alikula 7, si nani alikula ngapi? Wanafungwa, tunajua Brazil rangi yake rangi gani, si unajua wanatumia, hata sijui kama unatumia.
mia njano.
Kwa hiyo inaweza ikatokea tu na wenyewe wakiingia kwenye mfumo, ndio mpira ulivyo. Yaani mpira ulivyo, wakiingia watakula kweli za uso. Kwa hiyo hata sisi tukiingia tutakula za uso. Kwa hiyo sisi tutakwenda kucheza kwa umakini, kwa maana kwamba tusitoe nafasi za watu kupata magoli rahisi, kwa sababu hata ukiangalia hizo tano ambazo wamefunga zimekuwa nafasi rahisi rahisi. Kwa hiyo sisi tupunguze makosa na inshallah matokeo yatakuwa tofauti kwetu.
Okay. Babu Zaka, zungumza na mashabiki wa Azam FC.
Ya, tunakwenda kwenye mechi tukiwa na habari mbili kubwa. Habari ya kwanza, tumezindua kadi. Mashabiki wa Azam FC, kadi, tununue kadi. Kadi ina faida kuu mbili. Moja, hizi kadi ndo zinafanya klabu ikutambue. Klabu itambue na mashabiki wangapi. Ni jambo la msingi sana. Jambo la pili, klabu inapata pesa. Klabu ikipata pesa, ndo zile pesa zinakuja kutupa furaha baadaye. Tunanunua wachezaji wazuri, tunajenga uwanja mzuri, tuna mabasi mazuri, wachezaji wetu wanafurahi. Kwa hiyo hauwezi kufanya vitu vyote hivyo kama haupati pesa, na pesa zinatoka kwa mashabiki. So tununue kadi tuweze kuisaidia klabu yetu. Lakini jambo lingine, hiyo kadi ina faida kwako shabiki mwenyewe pia. Kadi ni wallet. Hii kadi ni pochi. Ni sehemu ya wewe kuhifadhi fedha zako na kuzitumia zikiwa hapo. Badala ya kutembea na fedha mfukoni katika dunia ya sasa ambao unaweza ukapigwa ngeta na watu wakachukua hela wafu ukabaki na hasira na masikitiko makubwa. Tembea na pesa zikiwa kwenye kadi. Halafu unakwenda kuchanja tu unataka kununua. Yaani haununui kitu kwa pesa taslim, unanunua kitu kwa kutumia kadi yako, lakini unanunua kwa bei rahisi zaidi kuliko ungenunua kwa pesa taslim. Unafahamu faida. Kwa hiyo shabiki wa Azam FC, hii kadi inakuja kwako, ichukue, ijivunie, ifaidishe klabu yako, lakini faidika na wewe mwenyewe.